Alhamdulillah, naamini tumeanza mwaka mpya vizuri. Yeah.
Mlianza kwa sare dhidi ya Jamhuri katika mchezo wa kwanza, mchezo wa pili mkaenda mkapata matokeo. Hatimaye hii leo katika mchezo wa tatu wa nusu fainali mkashinda kwa penalti, leo fainali mshinda kwa penalti. Pengine safari nzima michuano ya Mapinduzi Haruna Niyonzima unaweza ukaizungumzia vipi?
Niseme unajua kwenye mpira kila kitu kinawezekana, lakini kitu kizuri katika maisha pia sio kwenye mpira tu, ni kumaliza vizuri. So nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wetu pia wamekuwa na sisi, na sisi hatukukata tamaa kwa sababu tulidraw mechi ya kwanza, of course tukaingiwa na off, lakini tulipush na tumeweza kuchukua Mapinduzi.
Asante sana Haruna Niyonzima na hongera.
Haina shida.
Naam.
Msimu wako wa kwanza na Yanga, lakini sasa hivi tunaona umeweza kunyakua ubingwa wa Mapinduzi. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia historia kwa ufupi kwenye historia yako kuna nini ambacho umekijenga?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni medali yangu ya tatu ya Mapinduzi, nikichukua mbili mfululizo na Azam, na hatimaye Mungu amebariki tena nimechukua medali nyingine na Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakitarajia. Mchezaji anatakiwa afanye yale mwalimu ambao anataka na ili kuweza kukuza kiwango chake. So wana Yanga wawe wapole, bao mazuri hayataki haraka. Inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Tumeona umeingia nafasi mbili umeweza kukosa za wazi. Mwalimu alikuambia nini wakati uko benchi?
Mwalimu ananiambia kitu kimoja kwamba niwahi kuingia kwenye penalty box, na nimefanikiwa kuingia kwenye penalty box, nime create space, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati. So tutarekebisha inshallah.
Kwa ubingwa huu ambao umepata Mapinduzi, tutegemee nini kwenye ligi kuu?
Sisi kwenye ligi mwendelezo wetu ni ule ule, hatujawahi kufungwa na hatuwezi kufungwa mpaka msimu unaisha, hatimaye tunachukua ubingwa wa ligi kuu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kama kawaida mwanangu.
Kama kawaida.
Sure.
Furaha gani ambayo mpo nayo leo mara baada ya kuweza kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penalti?
Sie furaha tuliokuwa nayo ni kubwa sana kuweza kupata ushindi katika mechi hii, kwa sababu hawa ni watani wetu wa jadi. Licha ya kuchukua kombe, lakini tumepata furaha kwa sababu tumewafunga watani wetu wa jadi. Tumefurahi sana.
Upo nyumbani na tumeshuhudia timu yako ikiweza kupata matokeo. Watu wengi walikuwa wanaongea vitu vingi sana kutokana na wewe pamoja na Ninja beki yenu, akasema kwamba leo ni uchochoro tu. Kipi hasa mwalimu alichowaambia na kuweza kufanikiwa?
Sisi mwalimu alitupa moyo katika mchezo wa leo, akatuambia tuchukulie mchezo kama michezo mingine tunayochezaga. Kwa hiyo sisi tukajiamini, wazali mwalimu katuamini na sisi tumejiamini tukaweza kupata matokeo.
Okay, attention gani ambayo mwalimu aliwapa katika mikwaju ya penalti? Tumeona mchezo uliopita mlishinda kwa mikwaju ya penalti, lakini sasa hivi pia mmeshinda mikwaju ya penalti. Msimu uliopita hamkuwa vizuri katika mikwaju.
Mwalimu tangu alipokuja mwalimu huyu hapa alikuwa anatufundisha sana kuhusu swala la penalti, na tulikuwa tunafanyia sana mazoezi. Tukiwapo mazoezini tunafanyia sana mazoezi ya penalti. Ndio maana leo katika mechi tulikuwa bora zaidi.
Okay, nashukuru.
Okay, sir.